Katika hizi kits ziko kits za aina nyingi. Kuna kits ambazo zitatumika kwa ajili ya match day, match day kits ambazo zenyewe zitakuwa ni kits za aina tatu. Kutakuwa kuna ya home katika zile mechi ambazo watakuwa wanacheza katika hizi pre-season. Kutakuwa na home kit, away kit na third kit. Kwa hii home kits ni hii hapa, home kits. Ya nadhani unaweza kuona vizuri hapa home kit. Hii ni home kit. Yeah. Then kuna away kit. Away kit ni jezi nzuri sana, nadhani unaziona away kit. Yeah. Then kuna third kit. Third kit nadhani mnaifahamu, na kwa rangi yetu ya blue. Yeah, ambayo yenyewe let's see. Zenyewe nazo zitakuwa, lakini pia kuna training kit. Yaani badala ya kucheza mechi kuna zile wanafanyia trainings. Sasa zenyewe tumetengeneza za pre-seasons pamoja na za msimu mzima. Hizi ziko za aina nyingi, ziko za aina nne. You see? Hizi ni kwa ajili ya trainings. Yeah. Ziko za aina nne na nyingine nadhani mtaziona kadri wachezaji wanavyoendelea. Na vile vile tumeleta vitu vingi kwa sababu tulikuwa tumeahidi full categories. Kuna travel, watakuwa na nguo zao za kusafiria. Kwa mfano hizi travel wear, hizi zote ni Diadora, ziko ni juu na chini. Ya hizo zote ziko full set na see. Zote ziko full set. Pamoja na mambo mengi tumewaletea vitu vya kuzuia baridi wakiwa wanaenda kwenye nani zao za nje. Vya kuzuia baridi ziko za aina nyingi. Tumefanya na mambo mengi. Ukiona ni box, kuna a lot of boxes za kisasa kabisa. Kwa sisi nia yetu kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wa Simba Sports Club wanapendeza, wanapata ile international touch. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu vingi vingi mno, hatuwezi kuviainisha. Ukiangalia ni maboksi na maboksi na maboksi. Tupo hapa makao makuu, almost vyumba viwili vimefanyaje? Vimejaa, kwa sababu ni vitu ni vingi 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 sana. Hivyo nilikuwa nasema ndugu kwamba tumekuja kuwakabidhi kama tulivyoahidi, na haya ndio tunayofanya sisi JAYRUTT na Simba Sports Club.